Hapa juzi juzi hapa nani hapa kwa Mkapa hapa. Waganga wote wa pembe zote za Tanzania walikuwepo, Mwamposa ndani kawapaka na mafuta. Bado watu wameingia kwenye magoli ya maisha Kombolela Butoa Okoe wenzio, kuna mpira umo kaka. Angalau ile mechi waliocheza Zanzibar kule kaka, ulimi huu ulimi ndala wanapata kigoli cha chupili chupili kule. Mpaka malazimani na marefari wanajadiliana bwana, goli hili tuliruhusu ama tusiliruhusu?
Nasikia mmeumia.
Nani tu kwali yani mimi
Mmeumia sana. Mmeumia kufika finali kwa sababu mlikuwa mnaombea.
jamani.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaombea.
Ngoja bwana Mavala. Ninachoumia ni kipi kwa mtoto wa Mudi? Kwa sababu kama fainali mimi nishafika nikavalishwa medali. Haya, mtoto wa Mudi naumia kwa lipi kwanza kwa mfano?
Mlikuwa mtaki? Mnasema afiki.
Tunachoumia, mimi ninachoumia mimi hapa. Kitu hiki kimoja. Kubebwa na marefari kule Zanzibar kule goli la offside na kwenda kuwanyima wale watoto pale juzi kwenye mechi ile ya mwisho, watu wanafunga goli penalty mbili zote zinakataliwa. Kwa hiyo hicho ndo kinachonikera mpaka sasa hivi. Mtoto wa Mudi ukiangalia hata kombe lenyewe, yani hapa alipofikia mpaka sasa hivi namuona pesa nyingi ametumia kwa marefari, lakini kwenye mpira miguuni mtoto wa Mudi hana. Hebu tumwachie mtoto wa Mudi ategemea kina Mpanzu, amtegemee sijui Debora, amtegemee sijui Mkwala, tuone kama tafaulu kaka. Hana maajabu kaka. Na ndio maana tuwaambie wapige kelele mwisho Chalinze ukija mjini Yanga anatamba. Sijui naelewana nani mimi za ligi zimebakia tatu, labda nikuhesabie na zenyewe, nikuhesabie mechi zenyewe.
Bado mechi ngapi? Mechi ngapi leo?
Baada ya kuchukua muungano kesho, sawa? Nimekwambia mechi ngapi? Tatu, ili tu wananchi tunyanyue kwa hapa. Baada ya kuchukua muungano kesho tunafanya parade. Tunarudi tarehe 13 tunamnyoa mtoto wa Mudi nani yule Namungo le. Hapo KMC. Tukitoka hapo tunakwenda kucheza FA nani kule Tanga kule FA hiyo. Alafu tunarudi tena kwenye ligi, tunasafiri tunamfuata nani yule Nyapala yule nani Tanzania Prisons. Tukirudi hiyo itakuwa tarehe 21. Tukirudi tarehe 25 tunamaliza ligi dhidi ya Dodoma Jiji, tunakabidhiwa kombe la Golden Leaf. Hizo ndo mechi tatu zilizobakia kaka tatu.
Bado.
Mechi gani? Mechi ipi? Ile mechi ya watoto wa Mudi tuwaambie hatuchezi kaka. Ile mechi imeshaisha kaka. Sisi tunachokijua sisi, mimi rais wa Tanzania ninachokijua, zimebakia mechi tatu. Mechi ya Namungo, mechi ya Tanzania Prisons na mechi ya Dodoma Jiji. Mechi ya tarehe 8 watacheza watoto wa Mudi dhidi ya nani wale Kasi wale. Kasi kule sasa hivi tulishaandikia na barua. No kuandika barua yoyote ambayo kuna kipeperushi kilikuwa kinatembea katikati hapa. Hapo TFF walipoulizwa wanazuga na kwambia sio cha kwao, sio cha kwao wapi kwa cha kwao kile. Hapo wanatuzuga, wanasema kile kipeperushi wahuni wamekiandika wa mitaani. Lakini hapo hapo kwenye neno la mwisho anakwambia mwitikio tumeona ni mkubwa, watu wanahitaji mechi. Na nikakwambia nataka mwitikio umekuwa mkubwa wapi? Hatutaki mechi sisi. Sisi tunachokijua zimebakia mechi 4, 3, ya 4 hatuitambui. Wakiweka ubingwa tunabeba kaka.
Sasa ubingwa unakuwaje?
Kuna hoja point hujasikia nani Kasi anakwenda kutugea kule kaka.
Unabebaje?
Ligi hujasikia Kasi anakwenda kutugea point kule kaka. Yaani nimekwambia mtoto wa Mudi asitaki, yani tuna waso na msemo kwamba ubaya ubwela. Sasa tunasema ubaya ubwete. Mechi ya tarehe 8 imeshaisha. Hiyo mechi atacheza watoto wa Mudi dhidi ya Kasi au watoto wa Mudi dhidi ya bodi ya ligi. Sisi Yanga mechi hiyo ya tarehe nyingine hatuitambui. Sasa ni kumegeza ndani kama kucheza mechi hiyo ya tarehe 8 unazungumza. Mechi ilikuwa imepangwa tarehe 19 ya mwezi wa 4. Hiyo nakupa mimi. Haya mwezi wako. Yaani hizo za ndani ambazo mimi nakupa, yani hizo za ndani. Mechi ilikuwa imepangwa tarehe 19 mwezi wa 4. Kwa hiyo sasa mwezi wa 19 leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe 20, leo tarehe 30 na ngapi? Leo tarehe 30. Hata tarehe 19 leo mechi ishapeperushwa hiyo tena, watu hawataki. Na tunavimba namna kama mchele kitombo, tunasema mechi hiyo nyingine hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mtoto Mudi kama anajiamini, mwambie aingie kwenye finali ya FA tukakutane mimi na yeye, tuone nani yuko bora, tuone kama Mwamposa atakuja tena aje wapake mafuta tena. Kaka mechi yeye watoto wa Mudi bila kupaka mafuta na Mwamposa kaka washindi wale kaka. Tuambie watoto wa Mudi wapiga kelele, waambie mwisho Chalinze akija mjini natamba Yanga, wewe subiri tarehe 1 uone kama watoto wa Mudi hawajaanza kupigana ngumi pale kaka. Yaani watoto wa Mudi wameambulia kelele, makombe hawabebi kaka, nabeba ngano, nabeba ligi, nabeba FA, mtoto wa Mudi anaambulia makelele. Baba tupo hapa kaka. Kila laheri. Nani anaitwa nani? Berkane. Mimi Berkane, mimi Mwarabu kaka, nimshangilie. Jamani tusipangane majukumu. Kila mmoja afanye majukumu yake jamani. Mimi ni Mwarabu jamani, Berkane. Jamani tusipangane majukumu jamani. Mimi nina shughuli maalum tarehe 27 kwa Mkapa.
Kata hapo kaka. Yaani tarehe 27 toto.
25 bana.
Tarehe 25 kumbe. Kumbe kesho kutwa. Sasa tarehe 25 na ligi kumbe mimi nakabidhiwa kombe mtoto wa Muni na anadufuriwa kwa Mkapa hapo. Maana ligi yetu tunataka na sisi tunajua tarehe ya kuisha kwa ligi kuu Tanzania bara ni tarehe 25. Tarehe zingine hatuzitambui kaka. Mechi imeisha hiyo kaka, Berkane kila la heri. Piga mtu tano, piga mtu mbili hapa. Au piga mtu tano kule, toa sare hapa kaka. Mechi imeisha ile kaka. Yaani kule anapigwa tano hapa anakuja kutafuta sare au akikaa vibaya mbili na hapa kaka. Kaka, Mwamposa safari akiwapaka mafuta tunatelezia umo umo kaka. Mechi imeisha hiyo.
Baba, shukrani sana. Sasa nisubiri kuchukua clip kidogo.